Inaingia akilini? Mbu ni kiumbe kidogo, mnakichuja katika chujio ili kisiwakwame kooni, lakini nyie mnaochuja mbu mna uwezo wa kumeza nini? Ngamia. Wanafiki wakubwa nyie. Hapa tunamwona Yesu anavunja sheria mbaya. Hii sheria mbaya inayomjali punda na ng'ombe, lakini ikampuuza mwanadamu asiweze kuhudumiwa. Yesu anaivunja sheria mbaya ili kumhudumia mwenye shida mmoja aliyegeuzwa takwimu. Si mmoja tu huyu asababisha tuvunje Sabato kwa sababu ya mtu mmoja. Ndugu zangu wapendwa, nimewahi kusema hata mtu mmoja ni wengi, hata mmoja ni wengi. Ukitaka kujua mmoja ni wengi, hebu fikiria haya yafuatayo. Mfikirie mzazi ambaye kwa mapenzi ya Mungu alipata mtoto mmoja, si kwa kutaka, bali kwa mapenzi ya nani? Simpo hapa wazazi wenye mtoto mmoja, wengine kwa kutaka, wengine kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo huyo mtoto mmoja ndio wengi wa huyo mzazi, si ndio ndugu zangu? Mtoto huyo hafe, halafu huyo mzazi aambiwe si mmoja tu, utaelewaje? Mfikirie maskini anayehitaji uponyaji kisimani chenye uponyaji mara moja kwa mwaka. Uponyaji umefika, amekosekana wa kumsukuma huyo maskini kisimani ili aweze kuponywa, na ikisha pita siku hiyo hakuna uponyaji tena. Hiyo mara moja ni nyingi kwa huyo mmoja mwenye shida. Fikiria interview ya kazi. Siku hizi vijana wengi wako majumbani wanahangaika, wanatafuta kazi. Umeitwa kwenda kwenye interview mahali fulani, na kuna basi moja tu kutoka ulipokwenda kwenye interview limekuacha siku hiyo. Hilo moja ni mabasi mengi kwako, likisha kuacha limefanya nini? Limekuacha. Fikiria mtoto mwenye mzazi mmoja, hajawahi kumwona mzazi mwingine, alafu huyo mzazi mmoja afe wakati mtoto bado yuko shule hajamaliza. Huyo mzazi mmoja ni wazazi wengi kwa mtoto huyo. Tuache kugeuza watu kuwa takwimu, kuwa tarakimu. Hata mmoja ni wengi. Huyu mwanamke mmoja aliyepinda kwa miaka 18 ni wengi, alistahili apate haki yake, na Bwana Yesu alifanya vizuri kuvunja sheria ili kumsaidia huyu mama. Sheria yoyote isiyotunza ustawi wa watu ni sheria mbaya, na haki ya sheria hiyo ni kutoitii. Sheria mbaya ina haki ya kutoheshimiwa. Somo hili linatupa changamoto ya namna ya kuwasaidia watu wenye shida bila kujali sheria inasemaje. Na Bwana Yesu ametuonyesha katika somo hili. Anatualika Bwana Yesu tuitathmini imani yetu kama ina maana tena mbele ya changamoto za sheria zinazokandamiza utu wa watu. Wavunja sheria wengi tulio nao sio kama Bwana Yesu.
Siyasemi haya ili mtoke hapa muende kuvunja sheria, lakini nataka mtofautishe wavunja sheria tulio nao na Bwana Yesu aliyevunja sheria katika somo hili. Wavunja sheria wengi tulio nao ni wale wanaovunja sheria ili kujinufaisha wenyewe. Anavunja sheria, sheria ipo, anaivunja ili imnufaishe yeye mwenyewe. Lakini katika somo hili Bwana Yesu anavunja sheria ya Sabato ili kumnufaisha mtu mwingine. Hata katika jamii tunamoishi, zile tunazoziita sheria mbaya ni zile zinazonufaisha mtu mmoja, zinazonufaisha kundi, zinazonufaisha tabaka fulani tu, tena kwa manufaa yao wenyewe, wala si kwa utukufu wa Mungu. Sheria kama hizi Bwana Yesu alizivunja ili kumnufaisha muhitaji, si kujinufaisha yeye mwenyewe kama Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tukumbuke watu wote ni sawa, lakini watu hawa walio sawa wana mitazamo tofauti, wana maumbile tofauti, wana mawazo tofauti, na wote wanahitaji kutendewa haki na kuonekana wako sawa kama ambavyo Mwenyezi Mungu amewaumba. Hapa kwetu hivi sasa tuna tabia imeibuka ya kutovumilia watu walio tofauti kimtizamo, ya kutovumilia watu walio tofauti kiitikadi, ya kutovumilia watu wengine ambao labda hata ni tofauti kiimani. Wanaopenda kuomba kwa kelele hawawavumilii wanaoomba kimya kimya. Wanaoomba kimya kimya hawataki kuwavumilia wanaoomba kwa kelele. Tunawatungia sheria, tunawatungia kanuni za kutowavumilia. Wakikataa kuzitii, tunachukua hatua mbalimbali. Kama tuna uwezo wa kuwateka, tunawateka. Kama tuna uwezo wa kuwafunga, tunawafunga. Kama tuna uwezo wa kuwatenga, tunawatenga. Kama tuna uwezo wa kuwanunia, tunawanunia. Kama tuna uwezo wa kuwatumbua, tunawatumbua. Kama tuna uwezo wa kuwatukana, tunawatukana na kadhalika, kuonyesha kutowavumilia. Tunataka watu wote wafanane. Tunataka watu wote wakubaliane. Tunataka watu wote wawe na rangi moja. Hivi ndugu zangu, tulivyo hapa kanisani, wote mngekuwa warefu kama mimi, ingependeza humu ndani? Wote tungekuwa warefu kama mimi, ingependeza? Inapendeza kukiwa na warefu kama mimi na wafupi kama mchungaji Nguma. Hapo ndipo inapendeza. Sawa sawa. Tunaalikwa tuvumiliane, tunaalikwa tuzitazame kwa upya sheria zinazokandamiza watu wanyonge, ili wanyonge waweze kupata nafasi ya kuhudumia. Yesu akamwona mama aliyepinda kwa miaka 18, akavunja sheria, akamsaidia, na sisi tukachukia. Ni nani aliyeturoga? Yaani mtu mmoja kuhudumiwa, alikuwa amepindana, sasa amenyoka, tunanuna. Nani aliyeturoga? Hili ndilo neno la Mungu.